Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Ni kupitia single ya Love Nwantiti iliyotoka mwaka 2019 na kisha kufanya vizuri zaidi kwa mwaka 2021, hasa kwa hapa Afrika na nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani, na kuwa kivutio kwa mastaa, lakini pia kutisha kwenye chati kubwa kama za Billboard Global, lakini pia kuwa streamed na kuwa na views kibao. Sasa kazi hii imeweza kumfungulia milango msanii huyu ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, hasa upande wa tour, na tumeona mastaa mbalimbali wamekuwa na positive vibe kwa msanii huyu, akiwemo Madonna ambaye alimtaja kuwa huyu ni msanii pendwa kwake, tena kwa kumpost kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa CK ni msanii kutokea Afrika kwenye maadhi ya muziki wa Afrobeat ambaye kwake ni favorite, na haijaishia hapo kwa sasa. Via Insta story, CK amethibitisha kuingia studio na msanii Ty Dolla Sign. Ukumbuke Ty Dolla Sign hana ugeni wa kushirikiana na wasanii kutokea nchini Nigeria, kwani amekwisha kushirikiana na Wizkid kwenye kazi zaidi ya mbili. So CK kwa mara ya kwanza anahusu na msanii huyu kutokea State.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Wakati African Giant album ya Burna Boy iliyotoka mwaka 2019 ikiweka historia kuwa album ya kwanza msanii kutokea Afrika kufikisha streams milioni 500, basi pia taarifa mpya zimetoka kuhusu album ya Made in Lagos iliyotoka mwaka 2020 ya msanii Wizkid L kwa kufikisha streams milioni 400 upande wa Spotify pekee na kuifanya kuwa album ya tatu Afrika kwa kuwa na idadi kubwa sana ya streams milioni 400 upande wa Spotify. Na nafasi ya pili ni album ya Master KG To Jerusalema Deluxe ambayo yenyewe ina stream zaidi ya milioni 400 upande wa Spotify, na album ambayo inashika nafasi ya kwanza ni album ya Burna Boy African Giant ambayo hivi karibuni iliripotiwa kufikisha streams milioni 500 hiyo ni upande wa Spotify.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Wasanii mbalimbali kwa sasa kutokea Afrika wamekuwa wakijaribu sana kutunisha misuli na kuitafuta pesa nje ya Afrika, hasa kwa kufanya tour kwenye mataifa makubwa nje ya Afrika. And Tiwa Savage ana tour yake itwayo Water and Gawe Europe Tour kwa mwaka 2022 ambayo itaanza June 24, na tayari amekwisha kuthibitisha kuhusu kwenye maeneo mbalimbali kama Portugal, Switzerland, France, Norway, Sweden, Netherlands, Denmark, German, Italy, Spain pamoja na Cyprus. So Tiwa Savage anahusu pia na tour yake na ni miongoni pia wasanii wachache kutokea Afrika kwa mwaka wa 2022 ambao wanafanya tour, ukiachana mwaka 2021 ambao ulishambuliwa kwa wingi na wasanii kutokea Afrika kwa kufanya performance ama tour nje ya Afrika.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Msanii Burna Boy kwa sasa ana trend sana kwa nchini Marekani, na hii ni kutokana tu na kitu cha kwanza ku sold out uwanja wa Madison Square Garden huko New York nchini Marekani, ambako atahusu siku ya kesho kwa kufanya performance kama msanii pekee na msanii wa kwanza kutokea Afrika kuhusu kupitia Space Drift Arena Tour kama One Man Army. Na sio hivyo tu, kwa sasa yupo nchini Marekani ambako amekwisha kufanya interview na Trevor Noah, na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo alivizungumzia ni ujio wa albamu yake na kitu kingine ambacho kwa sasa kimeweza kutrend kwa nchini Nigeria. Trevor Noah ameweza kusifia muziki wa Afrobeat kutokea nchini Nigeria na kusema kuwa kwa sasa unafanya vizuri sana nje ya Afrika, hasa kwa nchini Marekani, na imefikia hatua mpaka wasanii wengi wamekuwa wakijaribu sana kuyaiga baadhi ya muziki kutokea nchini Nigeria, lakini sasa Burna Boy akamkatisha Trevor Noah akisema kwamba watu wamekuwa wakijaribu kuyaiga mazuri ya wa Nigeria pamoja na wanamuziki isipokuwa serikali. Yani hapa ni kama anaiponda serikali ya nchi ya Nigeria, na hii ni kutokana tu na baadhi ya vitu kutokuwa sawa.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Wakati kesi ya The Kardashian, namzungumzia Khloe Kardashian, Kim Kardashian, Kylie Jenner, Kris Jenner, ikiendelea kusikilizwa kwa nchini Marekani, Los Angeles, waliofunguliwa na Blac Chyna aliyekuwa mpenzi wa Rob Kardashian ambao alifanikiwa kupata mtoto mmoja, na kesi hii ambao alifungua kwa kudai fidia kiasi cha fedha dola milioni 100 kutengeneza jumla ya dola milioni 140. Hii ni kutokana tu na losi ambayo alipata kwa usimamishwaji wa uzalishwaji wa reality show yake aliyokuwa akihusu yeye na mpenzi wake way back Rob Kardashian itwa Rob and Chyna, na akawa anadai kiasi hiki kikubwa cha fidia dola milioni 100 kwa hasara, lakini pia faida ambayo angeitengeneza kupitia show hiyo. Sasa tumeona ni mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea katika usikilizwaji wa kesi hiyo, na taarifa ambazo zimekwisha kutoka according to page 6 zinadai kuwa tangu April 22 The Kardashian kupitia wakili wao walikwisha kufungua ombi mahakamani ya kuwa kesi hiyo iweze kufutwa kutokana kwamba ni batili na kuwa hakuna ushahidi wa kutosha ambao unaweza kumfanya Blac Chyna kuwa na mamlaka kuendelea na kesi hii. Michael Rhodes, wakili ambaye anaitetea familia kina Kim Kardashian, Kim Kardashian mwenyewe, Khloe Kardashian, Kylie Jenner pamoja na Kris Jenner, amelithibitisha hili kupitia documents ambazo zilifunguliwa tangu April 22 ya kuomba judge kuweza kuifuta kesi hii, yani kutokuendelea kusikilizwa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusu kesi hii ya Blac Chyna pamoja na The Kardashian family, na kitu chochote ambacho kitatokea ama kuendelea kuhusiana na kesi hii nitakusogezea hapa, na hii ndo story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Triple Session Double Man, Giant Man. Hii hapa ni SNS